Unaoona mbele yangu hapa ni mashabiki nguli sana wa klabu ya Simba, MC Petii, Aggy Simba, Issa Azam. Lakini hapa nazungumza sana na Aggy Simba katikati, mwanadada mwenye ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa upande wa kike. Dada, mambo?
Safi, mambo kaka.
Uzima?
Fresh kabisa.
Mchezo umetamatika leo, Simba mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 22-23. Goli tatu mmeongoza nazo dakika 90, mmechukua alama tatu kamili. Huu unakuwa ni mwendelezo au tunaanza tena baada ya mechi inayofuata?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeweza kupata pointi 3 na tumeweza kupata ushindi ambao ni ushindi mnono na umeweza kutufanya tumeweza kukaa kileleni pale na kuongoza ligi. Kwetu sisi huu ni mwendelezo kwa sababu kama unavyojua kwamba msimu uliopita hatukuwa vizuri, tulianza vibaya, lakini msimu huu tumeanza vizuri na tumejipanga kwamba tuna bingwa, tunahitaji kurudi kwenye nafasi yetu kama majanti wa soka la Bongo. Kwa hiyo tunahitaji kupata ushindi kila mechi inayokuja. Kwa hiyo kwa mechi inayokuja pia wembe ni huu huu. Tunataka ushindi, tunahitaji ushindi na na imani kwamba hata kikosi chetu, benchi la ufundi, wachezaji wetu wanajua nini tunataka. Wanajua Simba inataka vitu gani. Wanacheza Simba, wanaitetea logo ya klabu yetu. Tunataka nini? Sisi tunataka ushindi, tunataka ubingwa. Kwa hiyo na imani kwamba hata mechi inayokuja ushindi utakuwa mkubwa.
Sina shaka sasa hivi mmekaa kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa magoli matatu na kutokuruhusu goli, mko on top pale. Huu unakuwa ni mwendelezo pia au mechi inayofuata tunaanza upya kwa sababu mpinzani wenu pia naye anakuja?
Mimi as a shabiki siwezi kuiombea timu yangu ifanye maybe vibaya. Mimi nakwambia kwamba mimi nataka kukaa juu, nimeshakaa juu na nahitaji kukaa hapo hapo, sihitaji kushuka. Kwa hiyo ninachohitaji ni kwamba mechi zinazokuja zote sisi tuweze kupata ushindi na tushaonja machungu ya kupoteza ubingwa. Miaka minne tumekuwa mabingwa. Tumepoteza huu mwaka wa 5 tumeupoteza. Tumejua uchungu wa kupoteza makombe. Sisi tumezoea makombe, sisi tunataka makombe. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi au sisi mashabiki tunachokitaka ni kuendelea kukaa juu pale kileleni na kuendelea kuongoza ligi na hatimaye kuwa mabingwa wa Tanzania.
Nimezungumza na afisa habari wenu Ahmed Ali, ameniambia kwamba mpaka mwezi wa 5 bado mtakuwa mpo on top of the league.
Sio mpaka mwezi wa 5, mimi nataka tu niongezee hapo, sio mwezi wa 5, mwezi wa 5 means kwamba mwisho wa ligi.
Mwezi wa 5 mwakani.
It's okay, mwisho wa ligi na sisi tunakuwa mabingwa hapo, it's okay. Na mimi nachotaka kuongezea hapo, sio tu mabingwa wa ligi, yani tuchukue ubingwa kwa sababu hakuna ambaye ameweza kufikia rekodi yetu ya kuchukua ubingwa bila kufungwa. Inategemea umepata draw ngapi, umeshinda mechi ngapi. Kwa sisi bado tuko juu pale. Sasa msimu huu pia tunatamani tuendelee kuongeza ile rekodi iwe juu zaidi ya ule mwaka wa 2000 nafikiri 12 kama sikosei. Kwa hiyo tunahitaji kuwa zaidi na nafikiri tutakuwa mabingwa na tutakuwa mabingwa wa Tanzania na kwa kuendelea kukaa kileleni bila kushuka.
Miongoni mwa wachezaji kwenye klabu yenu ambao wako on trend ni Dejan Djordjevic, mchezaji ambaye mwenye uraia wa Serbia. Leo kacheza kwa dakika chache ambazo amezipata. Performance yake imekuimpress kwa namna gani?
Kwanza mimi natamani hata mechi ijayo angeanza kucheza ili nimuone akicheza kwa dakika nyingi zaidi. Unajua tunaweza tukamlaumu yule mchezaji ametrend sana, watu wanamzungumzia sana, lakini hebu angalia kuna pasi gani ambazo alizipata za mwisho afu hajazitumia. Alikuwa anachezeshwa kiasi gani pale mbele. So kwangu mimi bado naendelea kumpa nafasi, ni mchezaji ambaye hajapata pasi za mwisho na pasi hazikumfikia kwa mechi tatu ambazo kwa dakika chache alizozicheza. Kwa hiyo bado nafikiri tuendelee kumpa nafasi. Mimi natamani kocha mechi inayokuja ampe dakika nyingi zaidi ili tuendelee kumuona na apate pasi za mwisho afu tuone ndo hapo tunaweza tukamlaumu. Lakini kwangu mimi hajapata mpira, hajapata nafasi, siwezi kumlaumu, kwa bado naendelea kumpa nafasi.
Presence ya Nelson Okwa na Clatous Chota Chama hazitoshi kumfeed Dejan.
Nafikiri kama umeona hata mechi ya nafikiri Simba Day uliona kabisa pasi hazimfikii. Hakuwa anapata pasi nzuri. Hata mechi na watani zetu pia ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri akipata mchezaji ambaye anaweza kumfeed vizuri, anaweza akapata magoli. Chama kidogo anastahili kumfeed kuliko Okwa, lakini Chama anapishana na Chama kidogo inakuwa hivyo. Lakini mimi na imani kwamba atapata nafasi na atafanya vizuri.
Hawa jamaa kama vile wanakulinda hivi. Alafu naona MC Petii yuko hai sana. Mimi naomba nizungumze naye.
Huyu.
Niruhusu wewe kama bosi, maana hawa ni ambao ni machawa.
Hawa unaweza ukazungumza naye. Huyu kwa jina jingine anaitwa mwanaume mwema.
Mwanaume?
Mwema.
Amekufanyia nini?
Mwana mobali kitoko.
Amekufanyia nini Agi?
Muulize atakwambia kwa nini anaitwa mwanaume mwema.
Sawa sawa, naomba kidogo space, huyu inabidi nije naye karibu hapa. Master Nangai.
Njoo mwenye pembeni, eh?
Okay. Aje?
Mwenye pembeni.
Ah, okay. Basi mimi nikae hapa. Haya, Master Nangai.
Master Ndenge nini?
Kwanza nataka kufahamu mwanaume mwema.
Mwanaume mwema anayejituza, mwana mobali ya mwindu, mwana mobali kitoko Tanzania nazaa moko MC Petit. Maana yake ni mwanaume ambaye hajashiriki tendo ya ndoa tangu azaliwe.
Wewe huyo.
Najilinda mpaka ndoa. Kwa sababu inaitwa tendo ya ndoa.
Okay.
Sijafunga ndoa, nasubiri ndoa, ndo nifanye tendo ya ndoa.
Tendo la ndoa.
Nalinda uvulana wangu, natunza.
Okay.
Kijana wa thamani
Vie mi mwanamke akisema baby sijui najisikia nimekumi, naweza hata nikamtandika kibao.
Chapu.
Mimi sijua nini. Kwani usubiri tufunge ndoa?
Okay.
Shachana nao sana vie.
Sawa sawa. MC ni MC.
Tendo tusubiri tendo ya ndoa, tuchunguzane, ujue tabia yangu nijue tabia yako. Alafu baada ya hapo vie tunafanya kitu kizuri, tunakamata watoto, tunakuwa na kama ndugu yangu anao watoto 6. Wale sio wale ni wake yake.
Okay.
Wake yake, mke wa kwanza, mke ya pili. Wake Master nanga walikuwa sio wake yako.
wake wa ndoa
Wake yake. Wake ya ndoa.
Sawa.
Bamwasi alibala.
Sawa. MC nimekuelewa, tuache hayo. Juzi mchezo ambao mmecheza ukiacha huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mlicheza Ngao ya Hisani, mlipoteza. Leo mmepata ushindi. Kilichokosekana siku ile leo kimetibiwa?
Kwanza Mungu alisema kitu moja kwamba ninapoumba mwanadamu nisipomwekea hali ya kusahau atakufa yote.
Okay.
Tena mapema, kwa sababu usiposahau utakuwa na ile vitu ambayo inakuumiza, itakala mwenye ndani yako, inakukandamiza, unapata depression, unakufa.
Okay.
Ila sasa hivi tunaona leo tunafurahi.
Nakuona.
Juzi tulikuwa tumefanya kitu gani? Tulikuwa na huzuni. Tumshukuru Mungu kutuwekea kitu ya kusahau. Tushasahau Master Nanga. Tumesahau, hatujui kitu gani ilitokea.
Okay.
Tumesahau vitu yote, tunasonga mbele. Sasa tuko kileleni. Mtu ambaye sasa hivi simu yake inasumbua mtandao, waulize Simba, sasa tuko juu ya munara, juu mbali kule network inapatikana.
Baridi. Baridi.
Watu ya Simba sasa hata tukisema Mungu anajua tunataka nini. Sasa tuko karibu na yeye, tuko juu, toza likolo Master Nanga.
Okay.
Ukisema tu Mungu anajua anataka nini.
Okay.
Hata ni mupe afya njema, pale pale unapona. Sasa mpaka Mungu atoke amalizane na watu ya Simba, aanze kufuatana na watu ya chini, akuje Master Nanga.
Mtu
Ndio mwisho wa siku unaona Mungu ananicheleweshea baraka, unaenda kwa mganga.
Lakini hata
Ukienda kwa mganga, mganga anakudanganya, unaua ndugu. Ukiua ndugu naye anakuua, ukienda kwa Mungu kosa umefanya. Umeona eh?
sawa. Lakini nafasi ya pili hapo bila shaka ni watani zenu. Na wao sio wao.
So wa pili nafikiri ni walomfunga Dodoma. Nani?
Okay.
Dodoma kala tatu.
Kala tatu. Ni nani alicheza na nani Dodoma?
Ndio.
Sikumbuki kitu gani ila
Dodoma kala 3-1. Kwa hiyo huyo ndo anayekuwa wa pili.
Okay.
Alafu anayefuatia ambaye huyo tena amekuwa ya tatu kwa sababu ya alphabet.
ya A.
Unaona, sio kwa sababu ya goal difference.
Tutoe shaka. Nafikiri tutizame.
Alphabet.
Tutizame sote hapa.
Alphabet.
Wala halina shaka hilo.
Alphabet. Batu bamekala pale juu kwa sababu ya alphabet. Iko nayo hapa.
Hadi Insta.
Azam hajaweka msimamo.
Hii hapa mimi niko nayo. Hii hapa.
Okay.
Mtu gani Mungu anasikia maombi yake?
Nafasi ya kwanza Simba pointi 3.
Point ngapi? Goal difference 3.
3 ndio.
Mtu anafuata Mbeya City.
Anafuata ni Mbeya City.
Mbeya City.
Point ngapi?
3.
Goal difference 2.
2 ndio.
Mtu anafuata ni mtu gani?
Yanga 3.
Point ngapi? Goal difference.
Ni 1.
Mtu anafuata nani?
Ni Coastal Union 3 1.
Point ngapi? Goal difference alphabet.
Okay.
Mtu anafuata nani?
Ni Ruvu Shooting 3 ni 1.
Point ngapi? Goal difference alphabet.
Okay.
Mtu anafuata ni nani?
Ni Singida Big Stars 3 1.
Point ngapi? Goal difference alphabet. Tena hapa imependelewa ki alphabet.
Kwa hiyo Simba ndio timu pekee ambayo haijafungwa mpaka sasa.
Ilitakiwa Coast alikuwa awe watatu, Ruvu Shooting awe ya 4, Singida awe ya 5,
Haijapata, imetoka na clean sheet.
Okay.
Yanga awe ya 6. Ki alphabet.
Okay. Okay.
Ki alphabet.
Uko naona Tumepigwa.
Na kweli kwa sababu Yanga anaanza na Y.
Inaanza C inakuya R, Ruvu Shooting, F inakuya S Singida, alafu ndo Y, YZ ya pili mwisho.
Okay.
Itakuwa awe mtu ya sita.
Mechi moja hii.
Mechi hivi sasa serikali ikisema tumalize ligi kupisha sensa, nani bingwa?
Mechi moja mmalize ligi.
Kupisha sensa.
Isa.
Sasa ni muhimu sana.
Mechi moja MC.
Ongea.
Huwezi ukaacha nyumbani fedha bila kujua idadi ya nyumbani kwako.
Unazungumza wewe sana.
Huwezi kuacha nyumbani fedha bila kujua idadi ya nyumbani kwako.
Okay.
Kwa hiyo sensa na makazi ndio kila kitu. Tunamsaidia rais wetu mpendwa Mama Samia. Mama anasema naomba TFF ligi stop. Sensa. Nani bingwa? Nakuuliza wewe sasa.
Mimi sifahamu.
Yani msimamo.
msimamo si Msimamo hii hapa.
Huu hapa naona
ligi
Mama Rais Mama Samia anasema
tumalize ligi leo.
Tunaomba tusimamishe ligi kupisha sensa. Nani bingwa?
Hapa nafikiri ndio wako sahihi.
Ana bingwa anakuwa Simba. Watatu ni Yanga, wa pili ni Mbeya City. As usual kama jinsi ambavyo
tumeonyesha. Alfabeti Yanga atakuwa awe wa sita. Wa sita anatakiwa awe wa sita.
Yaani hapo tumedanganya.
Tunapigwa.
Lakini ukisoma hii table vizuri kwenye hii nafasi hapa.
Kwa ukubwa. Kwa ukubwa labda. Kwa ukubwa ni watatu.
Okay.
Kwa ukubwa, kwa umri wake ni sawa kwa watatu. Kwa alfabeti ni wa sita.
Sio tu kwa ukubwa, kwa aibu. Kiaibu mastananga.
Kiaibu.
Kiaibu.
Ikitokea leo ligi imetamatika basi Geita ashuka daraja.
Geita anatelemuka daraja.
Geita na Dodoma Jiji.
Geita anatelemuka daraja, alafu kwa kuwa Simba imesaidia matimu ine kwenda kimataifa, ataenda Simba, ataenda Simba, Mbeya City, Coast pamoja na Ruvu Shooting.
Mbeya City, Na Yanga siko nafasi ya tatu?
Ya sita.
Ya sita umempelekaje?
Alfabeti.
Labda kiaibu.
Oh, mweka.
Okay.
Kiaibu.
Huyu anapaswa ashuke chini.
Okay. Kiaibu Yanga ya tatu. Kiaibu.
Yaani hiyo mpaka umekaa sana Cuba. Kama shule kidogo imekupitia pitia ndio unajua hizo. Huyu sikakaa nani, huyu sikasoma nani Oxford. Huyu ni Mkongo ambaye kasoma sana
shule. Nimesoma, unaanza elimu ya juu unatelemuka, unaanza chuo kikuu, masters, unaona unakuwa
Umeona anaongea Kiswahili kwa shida.
Unakuwa degree, alafu unakuwa high school, alafu unakuwa O level, alafu unakuwa primary, alafu unakuwa chekechea, alafu unakuwa ujuu elimu.
Yaani huyu anajua sana Kifaransa na Kijerumani. Yaani huyo Kifaransa Kijerumani kimelala Kiingereza kwa nani sana. Kwa tabu sana.
Basi tujaribu. Tujaribu Kifaransa. Nisalimie, MC nisalimie mimi Kifaransa.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien.
Huyo kakaa sana Ujerumani. Yaani ukimtoa Ohm's Law na Isaac Newton walikuwa na nyumba ile.
Je ne te kakulu pas toi.
Tafasiri yake?
Sina mahesabu nao.
Wakina nani
Wewe akasoma sikutaka kukuchosha. Ukimsikia Ohm's Law na Isaac Newton, nyumba yao hii, nyumba yao ya kina huyo.
Bala sana. Olingi komona mondele yaka. Yaka na Simba. Olingi komona mondele yaka. Yaka. Olingi komona mondele yaka. Yaka. Unataka kumwona mzungu njoo. Njoo. Unataka kumwona mzungu njoo. Njoo. Kwetu raha sana. Raha sana.
Ukikataa Simba unakataa maisha.
Ukichukia Simba unachukia maisha.
Huyo sasa hicho kijimbo anataka turudie, achaneni na.
Mimi sitaki mrudie. Nime iko nyingine tupe.
Mema mondele tosilisite. Mema mondele tosilisite. Mema mondele tosilisite. Mulete muzungu hatujamaliza. Mulete muzungu hatujamaliza. Mema mondele tosilisite. Mema mondele tosilisite. Leta mondele atusilisite. Raha sana.
Mema mundele ni kule ni mzungu.
Ndio. Huyu ni Mkongo. Ndio maana amefuka. Wakongo Huyu ni Mkongo.
Sasa wewe Mkongo tena.
Juu ile fasi ya kunyumba mkubwa akabukavu, mimi nakaa Buyenzi. Ni sehemu moja.
Yaani M23 na mimi ndugu. M23 wale tuko nao jirani.
Sisi kwetu nyanya.
Dhahabu ni kama vile askrimu za Paris hapa.
Ndio unamrushia Mungu.
Kule Bukavu hizi hela tunashonea nguo. Ni vitu nani ile hatupendagi tu kujionyesha.
Nataka
Bana mimi nimemalizana na nyie. Na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara nitawatafuta. Full itakuwa ni hapa Jumamosi, Benjamin William Mkapa.
Mechi na Kagera tunacheza.
ushindi wetu wa leo ni finyo, hatujafurahishwa nao kabisa.
Kwetu sisi ni draw.
Mnataka goli ngapi?
Hakuna.
Geukia pale.
Sisi tunasema hivi, tunachosema sisi wana Simba, ushindi wa leo wa goli 3 ndio ushindi mdogo kabisa ambao ushawahi kutokea kwa msimu huu.
Na ambao utaendelea kutokea
Kwa hiyo kwa msimu huu ushindi wetu ni kwenda juu zaidi. Hatutaki ushindi wa goli 3. Yaani huu ndio ushindi mdogo kuliko wote.
Hatukuwa leo, hatukuwa kwenye mudi kabisa. Leo hatukujisikia.
Na niseme kitu moya leo pia tulikamata tatu, tumeamua kwanza kwa heshima ya tatu.
Okay. Okay.
Tatu inayo heshima mkubwa sana.
Okay.
Mungu alisema kitu gani? Alisema kwamba familia iwe na muundo ya watu ngapi?
Watatu.
Watatu.
Baba, mama na nani?
Na watoto.
Watoto
Tumeshinda tatu. Siku Mungu alivyoiumba aligawanya mara ngapi?
mara 3
Mara tatu.
Asubuhi, mchana na kitu gani?
na
Na jioni.
Jioni.
jioni
Tumeshinda ngapi?
Tatu.
3
Mudumu.
Watu wakasema kula
Mungu wakato
Mudumu leta soda.
lazima ule milo
milo mitatu.
3 jioni
asubuhi, mchana,
Breakfast, lunch na dinner.
uwanja wenyewe uwanja kuna sehemu kuu
Tatu.
3.
Via
kati
Yaani hivi unajua hata hii maiki ina pembe tatu. Hii maiki naye kumbe ina pembe tatu.
Wakatoliki
Mudumu njoo.
Wanafanya ishara ya msalaba.
Wakatoliki wanaamini katika Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho kitu gani?
tatu.
Mtakatifu. Sensa ya tatu inafanyika tarehe 20 na ngapi?
3.
Sasa unataka tushinde ngapi?
Mudumu.
Tatu tatu tatu.
Tatu, tatu, tatu.
Simba imeanza na bao tatu kwa udogo na unyonge, ingawa
Tatu.
Usikute hata utopolo nafasi ya tatu.
hatu
Sasa.
Mudumu.
mudumu
Mke akikusumbua ili mwachane, unampa talaka ngapi?
Ngapi?
tatu
Si mke wangu. Hiyo mpaka familia mpaka makaburi ya kwao si yataki.
Tatu, tatu.
mudumu tatu.
Mudumu.
Bana mimi nimemaliza tayari, nimemaliza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, mimi naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama ni Diego. Tumezungumza mengi sana na wanasimba nguli hawa umewaona. Benjamin Mkapa ni hapa, siku imeisha hivyo, tumetamatisha. Simba imepata ushindi wa goli 3, Geita akiambulia 0. Mchezo wa kwanza ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara kwa klabu ya Simba umetamatika hivyo. Nikukumbushe tu ni msimu 2022, msimu 2023. Tunamaliza. Ino star nyuma kamera. Subscribe, bonyeza alama kengele. Kwa heri.
Majirani.